Do you know kwamba ulimwengu wa roho, mahali ambapo all spiritual activities zinafanyika na kuleta maana ni kwenye ulimwengu wa roho? Do you know ulimwengu wa roho wenyewe hauna taarifa ya kwamba saizi wewe ndio unaomba? Do you know style haipo hivyo, ila staili ni moja tu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu sisi. Acha tusome Mwanzo sura ya kwanza, tulitafute andiko pale ambapo linazungumzia sasa uumbaji wa mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tuanzie hapo leo. Biblia inasema hivi, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Neno wetu maana yake linamaanisha na yeye akiwa ndani ya huo mfano wa uumbaji. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yaani sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu maana yake nini? Maana yake ni muonekano wa nje na wa ndani moja, lakini pia utendaji kazi. Ukisikia in his image and his likeness. His likeness maana yake utendaji kazi, tabia, namna Mungu anavyofanya mambo yake, ndivyo hivyo hivyo na sisi tunategemewa au tunapaswa kufanya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu akikwambia kwa sura na mfano, likeness, in his likeness means characteristics, yani namna ya utendaji kazi wa Mungu. Kwani Mungu anafanyaje mambo yake? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, zote zile zinaonyesha namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Kwa mfano, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, na kwa hiyo Mungu aliumba mbingu, Mungu yoyo akaumba nchi, lakini mbingu ikaonekana iko sawa tu, lakini nchi ikaonekana something is wrong, yani kuna kitu hakiko sawa kwenye nchi. Na nikwambie, sio kwamba ilikuwa ni hapo hapo, hapana, gap lilitokea. Yani unapoona kuna mstari mmoja na mstari mwingine wa kwenye Biblia, maana yake kuna gap la muda. Kwa hiyo siku ya kwanza au mara ya kwanza kabisa wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, zilikuwa so perfect, zilikuwa okay kabisa, wala hazikuwa na shida yoyote. Lakini baada ya muda kidogo nchi ikaonekana ina shida, nchi ikaonekana ina ukiwa, nchi ikaonekana ina utupu, lakini pia giza likaonekana lipo juu ya uso wa vilindi vya maji. Kama ambavyo mimi na wewe wakati mwingine tunatengeneza biashara zetu zikiwa sawa kabisa, ndoa zetu zikiwa sawa kabisa, familia zetu zikiwa sawa kabisa, tunazaa na watoto wetu wa kike na wa kiume wakiwa sawa kabisa, hakuna dalili kabisa ya kwamba one day kuna vitu havitaenda kama ambavyo sisi tulitegemea, kutaka au kudhania. And then suddenly tu unashangaa kuna shida kwenye kazi, kuna shida kwenye biashara, kuna shida kwenye malezi, kuna shida mahali kadha wa kadha. Kwa hiyo kama ambavyo Mungu baada ya muda kitambo tu kidogo akanotice, akaona mbingu iko sawa, lakini nchi kuna ukiwa, kuna utupu, lakini pia kama haitoshi giza limetanda. Ila tu Roho wa Mungu akaamua kutulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Baada ya kutulia, Biblia inasema hivi, Mungu akasema. Wow. Kwa hiyo ili Mungu aumbe hakuhitaji kuchukua chochote, alihitaji kusema tu. Maana yake hata sisi tunapotaka kufanya kitu chochote kwenye maisha yetu, kitu chochote kwa maana ya kitu chochote, uumbaji wetu sisi ni kuongea. Yaani ukiwa unaongea ndio unaomba. Au niseme kwenye ulimwengu wa roho, maneno sio maneno, maneno ni vitu vya kushikika kama ilivyo peni hii, kama ilivyo simu hii. Kwa hiyo the moment unavyoongea, unapoongea neno lolote, huwezi kusema mimi nilikuwa natania, mimi sikumaanisha. Ayubu sura ya 22 mstari wa 29. Ayubu akapata changamoto, akapata shida, akapata majaribu kama ilivyo kawaida ya wanadamu. Biblia inasema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini mfanye nini? Lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mahali pengine Biblia inasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo mambo mengine wala yasikunyime usingizi, wala yasikunyime amani, yani ona tu ni mambo ya kawaida. Na unajua jambo ukishaliona ni kitu cha kawaida, unalidharau, unaliweka kwenye ukawaida, kwa hiyo inakuwa rahisi kuliattend, rahisi kuliombea, rahisi kuliaddress. Ukishaliona tu ni exceptional, ukishaliona tu ni tatizo kubwa, basi litakusumbua, litakusumbua kabisa kiutendaji. So Ayubu kama ambavyo changamoto zinawakuta watu wengine zikamkuta Ayubu, sura ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: hapo watakapo kuangusha. Yaani neno la Mungu linamtia moyo Ayubu, linasema Bwana, hapo watakapo kuangusha, sio utainuka. Hapo watakapo kuangusha utasema kuna kuinuka tena. Wow, wow. Kwa hiyo maana yake kuongea ni sawasawa na kuinuka kwenyewe. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36, Biblia inasema hivi: basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Maana yake siku ya hukumu, mtu wa Mungu, sio siku ya mwisho, siku ya hukumu. Siku ya hukumu ni siku ambayo unahitaji utatuzi juu ya jambo fulani. Unahitaji utajiri kwenye maisha yako, unahitaji amani kwenye maisha yako, unahitaji furaha kwenye maisha yako, lakini siku zote za nyuma huku umekuwa ukizungumza kushindwa, umekuwa ukizungumza umaskini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, maneno unayoyazungumza ni sawa sawa na maombi mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Do you know, kama wewe unaangalia vizuri maisha yako na trends za maisha yako vizuri, utagundua kwamba Mungu anazungumza na wewe kila wakati. Na do you know, Mungu anapenda sana wakati mwingine kuongea na sisi kuliko sisi tunavyopenda kuongea naye. Yaani ukiwa makini siku nzima Mungu anakuongelesha. Don't do that. Don't, don't, don't do that. Usiongee, lala. Mtu wa Mungu, ninasemaje? Nasema hivi, hatuna muda maalum wa kuomba. Hakuna masaa maalum ya kucommunicate, ya kuwasiliana na Mungu wetu au ya kuwasilisha mambo yetu kwenye ulimwengu wa roho. Kila wakati tunaposema neno tunaumba. Biblia inasema Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3, Mungu akasema na iwe nuru. Wow. Kumbe Mungu alikuwa anasema tu habari za nuru, alikuwa tu anaongea tu, lakini nikwambie hakuwa anaongea tu, pale ndipo alikuwa anaiumba nuru kwenye projekti zake. Kwa hiyo na sisi hatutakiwi kutofautisha sana kati ya mazungumzo yetu ya kawaida ya kila siku, nivae nini, nile nini, niongee na nani, nifanye kazi gani, nifanye biashara gani, kazi hii huyu mtu ni business partner kweli au mwongo, nifanye hiki au nisifanye hiki, hii SMS kwenye simu yangu nijibu au nisijibu, hii picha nimtumie au nisimtumie. Kila wakati tunayo nafasi ya kuumba kwenye maisha yetu. Tunaumbaje? Tunaumba kwa kusema. Kwa hiyo nimetia mkazo sana hapo ili tusichoke. Ndugu zangu, kuomba ni kazi, japo maombi yanafanya kazi. Ukitilia mkazo, ukaweka uaminifu na nguvu zako zote hapo, yanafanya kazi. Changamoto tu ya kuombewa, sisemi kuombewa ni vibaya, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza naombewa. I have my spiritual parents wananiombea kila wakati, kila wakati, kama ambavyo mimi huwa nakwambia hapa, tuma maombi yako mtu wa Mungu, niombe pamoja na wewe. Hata mimi ninao wazazi wangu na mentors wangu kwenye imani wanaoweza, sometimes they call me, Mama PT, do you have anything? Please text us, tell us, tuombe pamoja na wewe. Lakini si jambo la kunibeba na kuliendekeza kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu sio mara zote utakuwa na mwombezi. Kuombewa inatakiwa liwe ni tukio la mara moja moja sana, once in a while wenzako wanakubeba kwenye maombi, halafu baada ya muda unajibeba mwenyewe. Kwa hiyo maombi ni kazi, ni kazi ngumu sana. Vizuri. Kwa hiyo hakuna utofauti kati ya maneno unayozungumza na maombi.
Amen.
Ulimwengu wa roho unadaka kila neno. Kila neno unalolizungumza unalidaka, unalifanyia kazi. Ni wewe tu ndo unayejua, pale sikuwa namaanisha, pale nilikuwa natania, pale sikuwa mimi. Maneno unayoyazungumza ndiyo hayo hayo ni maombi yako. Maombi yetu ndiyo hayo hayo maneno yetu, ila mifumo ya kidini imetusaidia tu kuweka hivi ili walau tuweze kuchukua uzito na wepesi. Haleluya!
Amen.
Uzito na wepesi pia kwenye kuyaomba. Yani wamekutengenezea tu mazingira kwamba hapo ndo unaomba sasa, kuwa serious. Lakini mtu wa Mungu yoyote ambaye anamsikiliza Roho Mtakatifu na mtu wake wa ndani yupo so active, yani muda wote atajua kabisa hakuna utofauti kati ya muda ambao ninaomba na muda ambao ninaongea, unafanana. Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Anazungumza kitu fulani hapo mstari wa kwanza, anasema mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono. Basi mstari wa 2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kumbe mtu anaweza akaingia kwenye kitu kinaitwa mtego kwa maneno. Maneno tu unayoyazungumza yanakuweka mahali kwenye mtego, na ndio maana nilikuwa nasema hivi, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana yake ni kwamba ifike mahali tu realize na kukubali hicho kitu, halafu tuenende katika hiyo trend kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, hivyo basi lazima tuenende vile Mungu anavyoenenda. Mama mchungaji, Mungu anaenendaje? Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo anatoa wito wa wazi: una mzigo, una changamoto, una jambo lolote, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, halmashauri ya masumbufu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, lakini sio msumbukao tu, na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Wao, tujifunze nini? Tujifunze nini? Mjifunze kwangu. Njia nyepesi kabisa ya mtu kujifunza ni kuigiliza, kama ni Kiswahili sahihi, yaani ni kuangalia mwalimu anafanyaje na wewe una kopi. Ndio maana ukiusoma mstari huu kwa Kiingereza unasema imitate. Kuimitate maanake ni kuangalia master anafanyaje na wewe unafanya vile vile bila kuedit. Funzeni kwangu maanake imitate, imitate from me. Kwani mimi Mungu nafanyaje? Mimi Mungu nikiwa nina changamoto, changamoto yangu moja niliipata kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, project yangu iliyumba, ikapata shida ya ukiwa, ikapata shida ya utupu, ikapata shida ya giza. Kwani yeye alifanyaje? Yeye akasema. Wow. Kwa hiyo kusema ndio huko huko kuomba. Kuna ile mtu anaomba mawazo ya kimya, yani anakuwa na mawazo, hata mawazo, Biblia inasema hivi, mawazo yenu ni sauti. Kwa hiyo wewe ukiwa unawaza kwa Mungu kule wazi unazungumza. Kwa hiyo yeye kule hasikii, yani hapokei signal, ha? Hapokei signal kama maandishi au mawazo, anapokea signal kama sauti. Kwa hiyo hata kama unawaza bado ni sauti, hata kama unaongea bado ni sauti. Kwa hiyo the moment ni sauti tu inageuka kutoka kuwa maneno ya kawaida inakuwa kitu tangible cha kushikika. Nikasema mtu wa Mungu, unaongea nini? Baada ya maombi unaongea nini?